Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulisha matukio mbalimbali punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Katika ulimwengu wa burudani ndiko ambako tumeegemea zaidi na tunahakikisha nawe unapata kila kinachoendelea. Jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kushare na ndugu jamaa na rafiki, ukiwakumbusha Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV, lakini pia kupitia Facebook page yetu ya Hatua TV. Kumekuwa na wimbi kubwa sana la watu kuzozana na kuvutana kila mara, kila wakati, pindi tu unapokuwa kuna pande mbili zenye uwezo hasa kifedha zinapokuwa zimesimama na zinakuwa antagonistic, yani hazielewani. Hii ni kutokana na kwamba kila mmoja anatafuta namna ya kutengeneza ugali akiwa sehemu nyingine. Sasa Baba Levo tunafahamu anatoaga sheria ya kuwa chawa bora ni kwamba bosi hakosei na chochote atakachokizungumza bosi yuko sahihi, haijalishi kina manufaa ama hakina manufaa, bado unatakiwa usimame pamoja na bosi. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram leo ameamka na neno hili ambalo amesisitiza kwamba Diamond Platnumz wasanii wote atakaokuwa anawasaidia awatangaze mbele za vyombo vya habari, kwa sababu wakishiba, wakipata pesa hawana shukurani na huwa hawakumbuki tena, hawamsikilizi tena, wameota viburi kwa sababu wanawasikiliza. Kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika hivi: Diamond Platnumz, mimi najivunia uwepo wako duniani. Nilikuja kwako masikini kabisa. Leo Mungu akijalia nitamaliza kujenga gorofa langu. Na kushauri bosi wangu, tumia akili nyingi sana kwenye maamuzi sahihi. Hakuna sababu ya kukumbatia adui mnafiki. Tengeneza na endeleza mahusiano mazuri na wasanii wenzako. Wasamehe waliokukosea, wape ushauri, wajue ipi ndiyo njia bora ya kupita. Kwa wale wasio na uwezo wa kifedha, wawezeshe hata wasipokurudishia, Mungu atakulipa. Usirogwe kuwapa hela kimya kimya, wape mbele ya umma ili wakikugeuka na kuanza kukutukana wasipambane na wewe, wapambane na umma. Mwisho, hakikisha timu iliyokuzunguka wanakupenda, wanakushauri, wanakuheshimu, wanakusikiliza na wanasimama na wewe bila kupepesa macho. Baada ya ujumbe huo kumekuwa na maoni tofauti tofauti ya watu tofauti tofauti ambao kwa namna moja ama nyingine wanafahamiana, lakini pia wanamfahamu Baba Levo, akiwemo Peter Msechu akamwambia, unafikiri kujenga gorofa ni kutema mate? Niko pale na puto langu nasubiri tofali mbili tu nizione, akimaanisha na kitambi chake. Baba Levo akamjibu akasema, umejenga kachumba na sebule kwa milioni 73 unatangazia umma, subiri tukutumbue puto hilo. So ilikuwa ni ujumbe ambao ameuweka Baba Levo, lakini intention ya maana yake kubwa zaidi kuweka hapa ni kukumbusha wale watu ambao anasema hawana mema kwa Diamond Platnumz. Lakini pia akaendeleza akasema, akaweka picha nyingine akasema, punguza watu tajiri, wameshashiba, hawakusikilizi tena wala hawakuonei huruma. Sasa hapa kumekuwa na ujumbe wa moja kati ya mashabiki wa Baba Levo, lakini pia nahisi huyu pia ni team WCB. Yeye alikuja na ujumbe mrefu kidogo akaandika hivi, anaitwa by the way anaitwa Ndikuma na underscore Perfect. Yeye akasema, Baba Levo unijui, ila mimi nafuatilia sana WCB na Diamond Platnumz kwa ujumla. Kwa ile unasema vizuri, ila tizama na wewe, kwa nini unafanya kazi na watu wanaomsema vibaya Diamond, hususan Mwijaku? Kwa nini Diamond anaweka watu kama hao pembeni yako? Kingine, Diamond kwa sasa hana njaa, wanakutafuta mashabiki kwa sababu wasanii wengi wa leo wa Tanzania walikuwa mashabiki wako, tena unajua. Kingine, Rayvanny ni mnafiki sana, kwani hakutokea Lamada, ila jana kwa Marioo katokea. Marioo mwenyewe mnafiki, Ramada hakutokea kuwasapoti na anataka yeye umsapoti. Uongo. Mwishoni, Diamond Platnumz kwa leo ni mtu pekee ameshatoa wasanii wengi wenye pesa kwa Tanzania na ndiyo maana hahitaji tena shabiki. Asante. Sasa huyu amekuwa na vitu personal kabisa alivyokuja kuviongeza hapa. Ina maana amekuja kuzungumzia mpaka baadhi ya wasanii ambao walikuwa WCB enzi hizo, sasa hawako tena hapo. Amekuwa sehemu ya yeye tena kuwazungumzia kwamba hawatambui thamani Ya Diamond Platnumz, hawatambui ile mchango wa Diamond Platnumz, wameota viburi kwa sasa. Lakini huyu hakuacha salama, na yeye mwenyewe amepitiwa sana. Bahati mbaya kuna matusi ambayo siwezi kuyazungumza hapa ama siwezi kuyaweka hadharani, lakini pia naye amepitiwa kwamba yeye ni kama nani kutoa ushauri wa wasanii hao. Wengine wakamwambia kabisa, hebu angalia kwanza lugha uliyoitumia, Kiswahili chenyewe hujajua bado. Ni kuna umuhimu mkubwa wa wewe pia kujichunguza kwa umakini. Je, unapozungumza maneno kama hayo unazungumza kama nani na kuna nini ambacho unakitarajia kwa hiki ulichokizungumza? Lakini haikuishia hapa, mwingine akasema aanze na wewe kukupunguza, maana umeshakula vya kutosha. Wengine wakasema ila kweli Diamond atajiangamizisha mwenyewe kwa kuwa ana watu ambao hawajui kiundani. So anasema itakuwa ni Mwijaku huyo anayemzungumzia, maana tayari ameshaanza kuharibu na upande wako. Hii imetengeneza picha mbaya kidogo kwa baadhi ya wadau ambao wanafuatilia entertainment nchini Tanzania. Wengi wameshindwa kuelewa ni kitu gani ambacho Baba Levo anajaribu kukimaanisha. Ni kwa nini amekuja na ujumbe huu mara hii, kwa sababu ni muda mwingi of course anazungumza na Diamond Platnumz, lakini kikubwa nilichompongeza ni amemshauri Diamond Platnumz kushirikiana na wasanii wenzie na si kujitenga kuwa peke yake muda mwingi. Tumezoea Diamond Platnumz mara nyingi anakuwa akifanya mambo yake mwenyewe na huwa ashirikiani sana na wasanii wa Bongo Flava hasa wanaotoka hapa nchini Tanzania, isipokuwa anasema yeye ana focus zaidi na mziki wake kuupeleka kimataifa, hana muda sana na wasanii walioko hapa nchini kwa sababu kuna unafiki mwingi, hawapeani support, lakini pia na mambo kadha wa kadha. Amezungumza vitu vingi sana by the way ambavyo kwa namna moja ama nyingine si rafiki sana kwa wasanii wenzie, na ndio maana sometimes huwa anaonekana kama haungani moja kwa moja na wasanii wenzie kwa sababu ya misimamo yake binafsi. Lakini kikubwa alichokisema Baba Levo ni wale wasanii ambao amewapa maisha Diamond Platnumz. Tukizungumzia kwa watu ambao wameondoka WCB kweli na wanavutana kidogo na Diamond Platnumz, tutamgusia bwana Harmonize, tutamgusia Rayvanny ametoka, japo yeye huwa havutani sana na Diamond Platnumz, lakini hawa ni baadhi ya wasanii ambao wameondoka pale WCB na wanaendelea na maisha yao binafsi kabisa. Sasa kwa nini Baba Levo anasema watu kama hawa asirudie kuwasaidia kimya kimya, ikiwezekana aput money in front of cameras na jamii kwa ujumla, ili hali tunasisitizwa kwamba unapomsaidia mtu haijalishi unamsaidia katika mazingira gani, na si lazima kwa mtu huyo kumtangaza. Lakini Baba Levo anasisitiza kwamba hiki ni miongoni mwa kitu ambacho kinachangia wasanii hao kutotambua thamani ya Diamond Platnumz na kumfanya kuonekana si mtu wa kuzingatiwa maisha yote. Lakini baada ya huu ujumbe, Mwijaku na yeye amekuja kujibu jimbo lake ambalo kiuhalisia ni kama sasa wanaenda kudhalilishana hawa watu, kuaibishana na kusemana hadharani. Mimi sina la kuzungumza juu ya hili, lakini soon nitakujia na majibu ambayo Mwijaku na yeye amemjibu Baba Levo. Ni kama wanadhalilishana sasa, kwa sababu si kitu kizuri hata kidogo. Maoni yako ni muhimu zaidi, ndugu mpenzi mtazamaji, usiache kutuambia kwa lolote unalotamani kushirikiana nasi. Acha ujumbe wako hapo chini kwenye ulimwengu wa comment. Hatua TV with you everywhere.